Manzese safi! Ndugu mgeni rasmi na uongozi wetu, babangu Mzee Mgaya na uongozi kutoka kata, kakaangu Swaleh Habibu, kakaangu Shadala, wenyekiti wangu wa serikali za mitaa wote mliopo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Kristu. Hakika leo tuna jambo moja. Jambo la leo ni furaha iliyopo katika kata Manzese, katika sehemu wafanyabiashara yetu leo wamewiwa na wameguswa kukita Chama cha Mapinduzi kuonyesha kile nini kimefanyika. Ndugu mgeni rasmi, hii haijawahi kutokea kabla ya uhuru na baada ya muungano. Tumeona hii hapa kwa kaka yetu Saleh Habibu. CCM oye! Hivi sasa nisipoteze muda, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa CCM wa tawi la Mvuleni afungue kikao. Karibu mzee Kunani.
Mgeni rasmi, viongozi wenzangu mliopo hapa, wageni waheshimiwa, mabibi na mabwana, karibuni sana. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi niliyopewa mimi hapa ni ndogo ya kufungua kikao, lakini kulingana na tukio lenyewe lilivyo, mimi niwakaribishe kwa sababu mwekezaji wetu Mvuleni amewekeza kama mnavyoona. Naomba tumtangaze, hii ni siasa na uchumi, ni sera bora ya Chama cha Mapinduzi ndiyo imetupelekea hapa. Baada ya haya machache nitamke kikao nafungua, nimefungua.
Naomba nitambulishe sasa viongozi wetu wa kata. Tunaye mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Manzese, ndugu yangu Manumbu. Tunaomba na wewe naye usalimie kwa viongozi hawa.
Manzese oye! Hamjambo jamani? Haya, nawashukuru sana, tutapata nafasi ya kuzungumza tena, si ndio hivyo? Haya, mbona
Lakini vile vile tunaye diwani wetu wa Mburahati, lakini naye mstahiki meya. Tunaye diwani wa Mburahati, lakini yeye ni naibu mstahiki meya manispaa yetu ya Ubungo. Yuko hapa, tunaomba naye usalimie kidogo kiongozi.
Manzese hoye! Manzese hoye! Uwekezaji hoye! Naitwa Yusuf Omar Yenga, diwani wa kata Mburahati, naibu meya wa manispaa ya Ubungo, lakini Swaiba rafiki yake na diwani wenu wa kata ya Manzese. Mshikamano na umoja oye! Asante.
Naomba nimkabishe katibu wa CCM wa kata na yeye aongee mawili matatu. Karibu sana.
CCM hoye! Saleh Habibu hoye! Ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe, naomba nieleze kwamba tukio la leo lina tofauti kidogo na matukio yetu ya kawaida. Ndugu Saleh Habibu ametualika, nadhani mmeona kwenye message na kwenye barua. Ametualika kwa ajili ya kuja kushiriki uzinduzi wa kiwanda chake cha tambi. Hii kiwanda wataeleza historia ya kiwanda kwa ufupi. Mwenyekiti wa mtaa ataeleza mwenyewe, sasa hayuko vizuri kidogo, ataeleza historia ya kiwanda hiki lakini ameamua kwa mapenzi yake kutualika sisi jamaa zake, sisi wana CCM wenzake, maana wengine mnadhani na ni mwenzetu miaka mingi na ni mfadhili wetu. Huyo hafadhili Mvuleni peke yake, hata si kata tufadhili na wengine mnafadhiliwa. Kwa hiyo kwa mapenzi kabisa ya urafiki na ujamaa wake kwetu sisi wana CCM wenzake, ameamua atualike kwenye uzinduzi wa kiwanda chake cha tambi. Sasa hiyo nataka mlielewe hilo. Lakini mwenyekiti, naomba nieleze kwamba ndugu Habibu na Habibu ni uelewe tu kwamba katika ilani yetu, ilani ya CCM ya 2025, wale mliokuwa nayo, ukisoma kwenye ibara ya 14 Kuna sehemu imeandikwa mapinduzi ya watu, ibara ya 14 imeelezea CCM inaelekeza nini serikali yetu kwenye vyombo vya sekta binafsi. Naomba nirudie kwenye ibara ya 14 kwenye kitabu kile cha ilani ya CCM imeeleza kwamba Chama cha Mapinduzi kinaielekeza serikali yake iwathamini, kuwatambua na kuwathamini watu binafsi ama sekta binafsi kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo alichokifanya Sheikh Salehe ni mwafaka kabisa kutualika sisi ndugu zake wa CCM ambao na yeye ni kada, lakini vile vile ametualika na CCM kwa sababu swala la viwanda vidogo vidogo, swala la viwanda vya watu binafsi limeelezwa na limeandikwa kwenye kitabu chetu cha ilani ya CCM ibara ya 14. CCM oye! Kwa hiyo hajakosea, kwa sababu chama kinatambua wawekezaji, chama kinatambua sekta binafsi, chama kinatambua watu binafsi kuwekeza. Wakiwekeza tunapata faida. Ipo faida, ipo faida ndugu mwenyekiti. Faida yake kwanza, pamoja yeye mwenyewe kujipatia kipato, naomba tusikizane, pamoja mwenyewe kujipatia kipato, lakini vile vile kuna vijana wameajiriwa, si ndio Rema? Kuna vijana wameajiriwa hapa. Wale vijana nao ni fursa, wamepata fursa ya kuajiriwa. Kwa hiyo kuna faida, vijana wetu wanapata pesa kulingana kwa mgongo wa Saleh Habibu, waingiza ili wapate chochote. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kama nilivyoeleza kwamba Saleh Habibu amefanya ungwana kutukaribisha sisi wana CCM wenzake. Huyu ni kada mwenzetu. Saleh Habibu kiwanda chake na faida, faida ndio hiyo tumeipata, serikali inapata mapato, lakini na sisi wenyewe vijana wetu wanapata kazi. Kwa hiyo niseme tu mgeni rasmi wa tukio hili ni mwenyekiti wetu wa kata. Lakini kabla mwenyekiti hajasema lolote, kwanza tupate dua. Tupate dua ili kulibariki tendo hili. Lakini mwenyekiti wetu wa mtaa, baada ya dua, mwenyekiti wetu wa mtaa ataeleza kwa ufupi historia ya kiwanda hiki kwa ufupi, ili tujue historia ya kiwanda kimeanzaje, nini anatueleza mwenyekiti wa mtaa. CCM oye! Baada hapo naomba dua mzee, sogea hivi kidogo. Hii inafika.
Kwa sababu sisi ni wanadamu na Mwenyezi Mungu mwanadamu kitu cha kwanza alichompa katika umuumba ni akili. Akili hii mwanadamu anapoitumia vizuri ndiyo atafanya yeye katika kuishi kwake mpaka kufa kwake, ataacha ramani nzuri katika dunia. Ni akili. Msanifu mmoja alikuwa anaitwa Shaban Robert, aliandika kitabu chake kimoja Kusadikika. Aliandika ubeti ndani yake akasema, si hoja uzuri na sura jamali, kuwa mtukufu na edi kubeli, hasara ya mtu kukosa akili. Kukosa akili ndio hasara ya mwanadamu. Kwa kuwa sisi tuna akili, tujue kwamba kilichokuwa mali zaidi si hizi tunazomiliki pesa na kila kitu, mali zaidi amani, utulivu, watu kwa wamoja, nchi ikatulia. Hii ndio mali yetu kubwa, ndio kazi ilifanya CCM. Sasa kila anayetaka kuja basi alitizame hilo. Vyama vya upinzani mjue hilo. Sisi wenyewe CCM hii ndio kazi yetu. Tukae sawa sawa, twende sawa sawa mpaka tufike mahali pa mwisho wa nchi hii, na vizazi vinavyokuja wajue Mwalimu Nyerere na wenzake na delegation yake mpaka amekufa, wengine wako hai na sisi tuko hai. Amani ndiyo msingi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Mtu asijali dini yake, asijali kabila yake, ajali kwanza amani. Basi hivyo vingine vyote vitakuja. Akiparaganya amani, basi hakuna chochote, hakuna msikiti wala kanisa. Kwa hiyo mimi rai yangu na maelezo yangu na hiki nilichoambiwa, lazima tuchunge amani na umoja wa kitaifa. Usimbughudhi mtu kwa dini yake, usimbughudhi mtu kwa kabila yake. Hiyo ndio amani ya kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie hilo. Basi. Allahumma inni ad'uka bihaqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. E Mungu wetu wa haki, uliyetuumba sisi kama wanadamu wako kutoka kwa Adamu na Hawa na tukawa sisi wa Tanzania. E Mungu wetu, tujalie sisi tuwe na amani katika nchi hii.
Utujalie tusiparaganyike katika nchi hii, utujalie kutupa neema ya mivua na utuondolee maafa ya mapepo na mvua mbaya zinazoweza kuangamiza nchi. Ee Mungu wetu wa haki, unatusikiliza vizuri katika jambo letu. Hatui sisi ila ulianza kuwa wewe Mwenyezi Mungu katika kikao hiki. Basi ya Rabbi, tunakuomba kwa hilo ututhibitishie na utuweke sawa, twende tuzikane mmoja mmoja, tusife kwa kuuana, tusife kwa kupokana. Ee Mungu, tusikilize jambo letu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin.
Tambi cha ndugu Saleh Habibu ni historia ambayo inaelezea kwamba mtaa wa Mvuleni inachukulia viwanda vya Saleh Habibu kama fahari ya mtaa wa Mvuleni. Tunaringia sana uwekezaji wa mwekezaji wetu ndugu Saleh Habibu, na tunaringa tukipita mahali popote, chama na serikali ndani ya mtaa wa Mvuleni wanaringia uwekezaji wa ndugu Saleh Habibu. Sasa basi, ameanzisha kiwanda cha tambi. Uzalishaji ulioanza nao ilikuwa viroba 5 kwa siku, na wakati huo watu wengi wanaoishi katika kata ya Manzese walikuwa wanajua kwamba tambi ni kwa ajili ya kufuturu mwezi Ramadhani, lakini kihalisia kabisa tambi ni sehemu ya chakula cha binadamu, sio mpaka umefunga. Kuna nchi kwa mfano kama Singapore, Mauritius, staple food yao ni tambi. Kama vile sisi tunasema staple food ya chakula cha watu wa pwani Dar es Salaam ni ugali, lakini wenzetu kule wao ni tambi. Sasa wakati huo anazalisha viroba 5 vilikuwa hata haviwezi kumalizika katika kuuzia maduka yote ya kata ya Manzese kwa siku, lakini hakukata tamaa, ameendelea kuongezea maboresho kwenye uzalishaji. Mwanzo alikuwa wala hafanyi packing, alikuwa anazalisha zile tambi alafu anatuuzia kwa kilo. Sasa hivi, hebu naomba mlete sample moja hapa. Sasa hivi ana sample ambao unaweza hata uka export ukauza nchi jirani, ziko well packed. Kwa hiyo anaingia kwenye soko la nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania, na dhumuni lake kubwa la kutualika sisi wanachama wa CCM hapa ni sisi tukitoka hapa tuwe ni watu wa masoko, marketing officers wa hiki kiwanda, tuende tukaelezee kiwanda cha tambi cha kilioko ndani ya mtaa wa Mvuleni kikoje na tambi zake zikoje. Na kawaida yake mimi ninavyomfahamu Sheikh Saleh Habibu, ulikuwa ukija kumsalimu hapa kiwandani hutoki mikono mitupu. Nadhani leo huenda tukala na tambi vile vile na kadhalika na kadhalika, au mengine atasema yeye mwenyewe. Sasa ameongeza uzalishaji kutoka kwenye viroba 5 vikaenda mpaka 10. Ameweza vile vile sasa kupanua kiwanda. Mimi nakiweka sasa hivi kwenye scale ya kukiita kiko kwenye Small Development Organization SIDO, kimefika kwenye level ya Small Development Organization. Nadhani huenda BRELA wameshampa cheti ambacho anaweza akakibandika kikajulikana kwamba ni kiwanda kidogo cha kuzalisha tambi. Wakati wa sensa walipokuja NBC NBS walipokuja safari moja tulikuwa na ubishani pale kata. Aliyekuwa anasimamia jimbo la Ubungo kuhusu sensa akasema, jamani, hao mnaubishania, kuna mtaa mmoja hapa katikati hapa ambao mimi nauita mtaa wa viwanda. Naomba mwenyekiti wao asimame pamoja na mtendaji. Akasema tulikuwa tunabishania mambo ya posho, tukisema posho iliyolipa mara ya kwanza inaofuata nayo ya wajumbe wa mashina, kusiwe na maneno yoyote inaofuata hiyo na wajumbe wa mashina, kwa sababu tumeanza nao posti kodi mpaka tumefika kuhesabu watu wasitoke hivi hivi. Sasa yule alisimama akasema, mimi nachukua role model ya mtaa wa Mvuleni, mitaa yote ifuate. Lakini yeye akaita, hakusema Mvuleni. Kuna watu wanapata tabu sana kutamka jina Mvuleni, wengine wanaita Kivuleni, wengine Kivule na kadhalika. Akasema mtaa wa viwanda. Kwa hiyo Mvuleni, kusema ukweli, ni mtaa wa viwanda ndani ya kata ya Manzese, na yanayoongoza kwenye hivyo viwanda ni Sheikh Saleh Habibu, anaongoza kwenye hivyo viwanda. Lakini niseme kidogo, nitoke nje kidogo ya mada. Ndani ya mtaa wa Mvuleni sisi ni economic hub ya jimbo la Ubungo au mkoa wa Dar es Salaam. Ukija unaweza ukapata finish product katika mbao, ukaenda kuunga mlango, ukaenda kuunga kitanda. Ukija kwetu, kama hujawahi kuona unga mzuri uliozalishwa vizuri, utaupata mtaa wa Mvuleni. Sasa tumeingia kwenye tambi, tuanzeni kula, tuweke milo ya tambi, sio mpaka mwezi Ramadhani. Sasa hivi anazalisha mpaka viroba 50. Katika viroba vyake 50, maduka ya jumla yaliyoko kata ya Manzese bado haivimalizi. Sasa sisi tukawe mabalozi wa Saleh Habibu. Wana CCM mlioko hapa, tukitoka tuwe mabalozi wa Saleh Habibu. Na Saleh Habibu kama alivyosema katibu kata wetu, sisi mtaa wa Mvuleni hatuna shida ya ajira ya vijana wetu. Hatuna shida ya ajira ya vijana wetu. Sehemu kubwa sana ya wazaliwa wa mtaa wa Mvuleni wana ajira. Sehemu kubwa, pasenti kubwa wana ajira kwa Saleh Habibu. Sehemu nyingine wana kwenye hivi viwanda vingine. Hatuna vijiwe vya sababu mtu hana shughuli ya kufanya. Tukiona mtu yuko kwenye kijiwe anaomba njaa, shida yake anaomba njaa. Lakini kuendana na wawekezaji private sector yetu ya ndani ya mtaa wa Mvuleni, tuko vizuri sana, tunatembea kifua mbele na tunajiamini. Sasa nimesikia kuna ombi hapa la ajira. Najua Sheikh Saleh Habibu ataleta kwanza kwenye chama na serikali kichakate, ndio tuseme hizo nyingine zipelekwe wapi, lakini sisi tuko vizuri. Kwa kifupi, naomba nirudishe kwa injinia wa kiwanda, aelezee production inavyokwenda.
Shukuru sana bosi wetu Saleh Habibu, na tunashukuru na CCM pia kwa ujumla, na tunamshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mimi ni injinia wa kiwanda na sina mengi sana ya kuelezea kwenye hichi kiwanda, ila na mafupi tu ya kuelezea. Naelezea kwa ufupi tu. Kiwanda hichi tumepata maendeleo miaka mitatu hii tulionayo ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Na kiwanda hichi kimeanza mwaka 2000 mpaka leo hii ni mwaka 2023, bado kinafanya kazi na kinaendelea kukua. Mwanzo tulianza na viroba 5, lakini sasa hivi tumepiga hatua, tunapiga hadi viroba 50 na kuendelea. Nataka kusema tu kwa ujumla, sote tuliopo hapa, tukitoka hapa tuwe ni mabalozi wa biashara yetu, kwa sababu sisi ni Watanzania na tunatakiwa tuipende biashara yetu ya Tanzania. Tunamshukuru bosi wetu Saleh Habibu kwa kuongeza ajira kwa vijana wa Manzese, na tunategemea kiasi kikubwa sana kuongeza vijana wengine, na tunaendelea kutanua kiwanda. Ila natoa pongezi tu kwa wana CCM wote ambao wameshiriki hapa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusapoti kwenye biashara yetu tulionayo. CCM oye! CCM oye!
Tunataka tumuombe mzee Saleh Habibu japo tu tumsikie sauti yake, ambayo ndio mwekezaji wetu, ndio kada yetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata Manzese. Ndugu Saleh Habibu, karibu sana.
CCM oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya kusema hayo, nimefurahi sana na nimeaemewa. Sijui hata niseme nini hapa, kwa sababu umma kama huu kuitika kwa siku moja siku mbili na wakafika hapa ni jambo linaonyesha kama mimi na watu na watu wananipenda. Kwa hivyo nawatakia heri kwa kufika hapa. Karibuni, hapa ni nyumbani, hapa ni kwenu, wakubwa na wadogo, nyote karibuni, mjisikie furaha. Lakini nashukuru sana viongozi wangu wa mtaa, Bwana Kunambi, wananipa ushirikiano mkubwa sana na bwana huyu na Bibi Rehema. Hao watu wananilinda kwa kweli. Nashukuru sana, ninapata mashirikiano. Sina shida hapa Manzese, sina shida. Mlango wangu uko haufungwi, haukomewi. Hakuna mwizi, hakuna jambazi, hakuna kibaka anakuja kwangu. Sasa ulinzi upo. Sasa namalizia. Nashukuru amekuja bwana diwani, bwana Manumbu. Bwana Manumbu umetuletea mgeni. Nashukuru sana. Sisi kama wakazi wa Manzese na wakazi wa Mvuleni tumefikia hapa. Kiwanda hichi tunawakabidhi nyinyi viongozi wetu. Tunawakabidhi kiwanda hichi, mukilee, mukilinde. Nikiwaita tena mara ya pili nije nionyeshe kazi zenu. Kama kazi hii kafanya diwani. Leteni wakezaji, leteni washauri, leteni kila kitu hapa. Hii ni kazi yenu. Basi nafikiri baada ya kusema hayo niwashukuru nyote. Karibuni sana. Halafu hapa vile vile na injinia wangu. Mainjinia ni wawili. Lakini bahati mbaya hana darasa hata moja. Lakini kazi yote hiyo anafanya yeye. Kwa hivyo naomba nimpe awasalimie kidogo. Na tunataka tuwahakikisheni wakazi wa Manzese na Watanzania, mpaka akifika hapa mtu mweupe, basi hapa tuje tulipe tumwajiri kazi, sio aje atufundishe yeye. Kama atakuja watu weupe wengine hawataki niwataje, waje watukamatie pesa, wana asili ya pesa. Lakini hatutaki utaalamu wa mtu wowote, tunataka ushirikiano na mwenyekiti. Basi baada ya kusema hayo, ndugu karibu, karibu usalimie wageni wetu.
Kwa jina naitwa Gharib Said Nasoro, ni mzaliwa wa Pemba mkoani wa Mbaa na miaka 30. Ni mtu ambaye kusema ukweli mimi darasani sikupita, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa akili ya kujiendesha Kwa kujinini sisi wenyewe kwa ajili ya nguvu zetu, kwa akili zetu. Kwa sababu akili ziko aina mbili, kuna akili ya darasani alafu kuna akili aliyokupa Mungu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi bado ni kijana wa CCM ambayo kidogo nimekuja hapa sikupata fulana yangu, lakini itabidi mnisamehe, nimewavunja nguvu kidogo. CCM oye! Haya, naona watu wengi wamepita hapa, lakini hichi kiwanda mwanzo kilikuwa kinaitwa ni kiwanda, lakini sasa hivi hichi kina jina zake. Jina lake linaitwa NAZAT. Hichi ni NAZAT Company Limited, uzalishaji. Hapo mwanzo palikuwa ni padogo sana, lakini kwa kushirikiana na mzee na juhudi yake, na huyu mzee kusema kweli ni mpambanaji sana, maana yake kushindwa yeye hataki. Swala la kushindwa yeye hataki kabisa. Twamshukuru sana mzee wetu, mimi ni mjomba wangu huyu. Kwa hiyo kwa hivi sasa hii tambi sio inaitwa tambi, inaitwa Nadhaf Company Limited. Na kina mama nafikiri wapo hapa wanajua tambi, kupika tambi na kila kitu. Tambi jamani, mnaijua? Jamani, mnaijua kweli? Haya, kama tambi mnaijua, mimi tambi naijua vizuri zaidi, kwa sababu leo tangu najua kuitengeneza mpaka kuiratibu kuileta humo mpaka ikafika ikawafikia nyinyi kule mkaita nyinyi mzuri. Ikiharibika ni mimi. Lakini mimi leo nimewapikia tambi kabisa hapa hapa. Baada ya kula biriani kwanza tutakula tambi, kwa sababu watu wengi tambi wamezoea kupika tambi ya sukari, lakini leo tutakula tambi ambayo haina sukari. Na hii tambi kusema kweli ni mzuri, kwa sababu hii tambi kwanza wagonjwa wa sukari wote watumie hii tambi, wala haina tatizo lolote na inatibu sukari. Halafu isitoshe ni chakula kizuri sana tambi, kwa sababu tumezoea vyakula viwili tu hapa, ni ugali, mchele na vitu vingine. Lakini hebu naona watu waanze kutumia tambi. Mimi nitaanza kuonyesha leo, kwa sababu sasa tambi tunafunga kiwanda cha tambi. Kwa vile tunafunga kiwanda cha tambi, tutaanza kula tambi kwanza, halafu baadaye tutakula biriani. Na vile aliagiza mzee. Mimi ndio mzee alisema yeye anapikia biriani. Mimi nikamwambia hapana, kwanza tuwapikie tambi, halafu baadaye ndo wale biriani. Kwa hiyo kitu kikubwa naweza kuwa ni support kubwa ya ndugu zetu nyinyi wanachama wa CCM wenzangu kama mimi. Nyinyi ndio support yetu kubwa, na mimi ni kijana mdogo bado naendelea kufanya nini? Kufanya utafiti kwa ajili ya hii tambi. Mimi nataka hii tambi iliwe kuanzia hapa Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Yaani kwa uwezo na jinsi nilivyojipanga leo, watu wakishakula tambi na vile wataondoka na tambi hapa, tapakti moja moja wataondoka nayo. CCM oye! CCM oye! Mumekubali? Inshallah. Mimi sina zaidi, nafikiri tuachie wakubwa waendelee, na tunashukuru sana kwa kufika hapa kwa wito wenu na kupoteza muda wenu uliokuwa ni mkubwa, mlikuwa mna kazi nyingi za kufanya. Lakini kwa vile mmoja kutusupport sisi ndugu zetu, tunawashukuruni sana na atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
CCM oye! Tumethibitishiwa kwamba leo kuna pilau ya tambi na biriani ipo. Tunakushukuru sana ndugu yetu Saleh Habibu kwa mwaliko wetu. Lakini sasa nimwombe Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani hapa awasalimie, na yuko Mheshimiwa mstahiki meya, Mheshimiwa naibu meya ambaye ndio diwani wetu wa Mburahati yupo. Kwa hiyo ndugu yetu diwani wa kata Manzese, ukishasalimia baadaye utampa mstahiki meya naye aseme. Karibu sana.
Inafanya kazi? Jamani, naomba tusikilizane. Na mimi nitaongea bila kipaza sauti kwa sababu sauti yangu ina ni nini?
Hii hapa inasaidia.
Ni kwa ajili hapa kuchukua rekodi. Na Manzese oye! Mvuleni safi. Ya mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu mzee Mgaya, ndugu yetu Habibu Saleh ambaye ni mmiliki wa kiwanda hichi, viongozi meza kuu, naibu meya Yusufu Enga, wananchi wa Manzese na wanachama wa CCM, habari za mchana huu? Hamjambo? Hamjambo tena? Hebu tupungiane mikono kidogo nione.
Vizuri sana. Nina muda mfupi sana wa kuzungumza. Kwanza ni kumpongeza ndugu yetu Salehe. Salehe mimi tunafahamia naye zaidi ya miaka 20 mpaka leo hii. Najua uwekezaji wake na jinsi ambavyo ni mtu wa bidii anapokuwa anafuatilia kupata wakati mwingine usajili na kuona jambo lake linakwenda vizuri. Mimi Bwana Salehe na imani kabisa na wewe kwamba sehemu kama hii ambapo tulipo anazalisha paketi 50, tumeambiwa hapa mifuko 50, na imani utatoka kwenye 50 utakwenda 100, 200, 500 mpaka 1000. Miaka iliyopita kama 7 hivi nilitembelea nchini China. Kule China kuna viwanda vidogo tu kama sehemu hii hapa, lakini mitambo ambayo unaweza kuweka hapa uzalishaji wake ni mkubwa kweli kweli. Na hata wakati mwingine hizi simu unakuta zinatoka kwenye kiwanda kidogo tu. Kwa hiyo unaweza kuwa na sehemu ndogo kama hii ukatoa uchumi mkubwa, kwa sababu uzalishaji unakuwa ni mkubwa zaidi. Na bahati nzuri imeongozana na naibu meya, yeye ni mwenyeji kule China au kwenye bara la Asia, anakwenda mara kwa mara, na atatuambia hapa tusikilize kwamba wenzetu kule production yao ikoje. Kwa mimi na imani kabisa kama ambavyo umezungumza ndugu yangu Salehe kwamba tukupatie ushirikiano kwa niaba ya serikali ya kata na manispaa kwa ujumla, tutakupatia ushirikiano. Hiki kiwanda kinaanzishwa, kwa hiyo lazima tukilee. Inawezekana ikawa na wakati mwingine kuna baadhi ya mambo hakijafikia, kwa hiyo kinapiga hatua moja au kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana tuko hapa kwa maana utafanya coordination nzuri ya kuona kati ya mwekezaji na serikali kwa ujumla, tunampatia anachokihitaji au tunamshauri kuona production inakwenda vizuri zaidi na inakuwa na viwango vikubwa, na wakati mwingine sasa auze kwenye kata na kwenye kata zingine na kwenye wilaya na Dar es Salaam kwa ujumla. Lakini sio hivyo tu, hii manispaa bado ina maeneo ya wazi mengi, anaweza kuanzia hapa na baadaye kwenye jimbo la Kibamba kule akapata eneo akafungua kiwanda kikubwa zaidi, lakini historia ikabaki pale pale kwamba kilianzia Manzese na production inafanyikia kule Kibamba, lakini bidhaa inafanya nini? Inakuja hapa Manzese. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia kama ambavyo mwenyekiti amezungumza ndugu yetu hapa Mrita hapa, kwa kweli Manzese tuna viwanda vingi. Ukichukua viwanda vya unga vilivyopo karibia mia ngapi inafika? 200, 300. Kwa hiyo hapa ni industrial area, ni sehemu ya viwanda. Kwa hiyo viwanda hivi vinasaidia vijana wetu na sisi wetu kwa ujumla kuweza kufanya kazi za kila siku na kuongeza ajira. Kwa hiyo nimekuja hapa, kuna majukumu mengine ya kwenda kwenye halmashauri, kuna watu wameongozana na naibu mstahiki meya, naye apate nafasi kidogo azungumze, lakini niseme tu kwamba tuko pamoja kwenye hili na tunakushukuru sana na tunakupongeza na tunapongeza Chama cha Mapinduzi CCM oye! Asanteni sana naibu, karibu sana.
Maana sisi wote ni wana CCM, si ndio? Kwa hiyo nasema CCM oye! Manzese oye! Uwekezaji oye! Mzee Mgaya oye! Katibu wetu Kidoga oye! Mwekezaji wetu oye! Mzee Habibu Salehe ndio ametukusanyisha hapa, si ndio? Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na kutufikisha siku ya leo. Mimi nilikuwa siko kwenye ratiba, lakini ni mapenzi ya Mungu. Wakati anapigiwa simu Mheshimiwa Manumbu tulikuwa naye kwenye kikao na akaniomba nifike kwa sababu eneo hili la uwekezaji liko kwenye halmashauri ya manispaa ya Ubungo na mimi ni naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa niaba ya serikali ya halmashauri nikaona ni vema nije, lakini nasi tuangalie maendeleo yanayofanyika. Nimefurahi sana kwa kuwa kata hii ni kata rafiki na kata yangu. Manzese oye! Viongozi wote hawa ni wazee wangu. Mzee Mgaya ni baba yangu kabisa, tunashirikiana naye sana. Kwa hiyo jambo la Manzese huwa ni jambo ambalo mimi nikiambiwa hata usiku naamka. Na nimefurahi pia kuna kitu kikubwa kimeongelewa hapa, mkisikie.
Na mimi kwa kuwa na mimi pia ni mdau wa biashara, ni mdau wa uwekezaji, nimefurahi sana na nikaona ni vema nifike hapa. Mzee Habibu alimleta injinia hapa, akasema hana darasa hata hili, tunaelewana, lakini ana akili, si sawa, na anafanya mambo makubwa. Hiyo ndio inatendeka China. Mimi ni mdau wa China sana, hata juzi nilikuwa China. Naenda China sana, najifunza mambo mengi. Wametumia akili sana. Usomi mwingi unatupoteza sana wa Afrika. Yaani mtu ajifanya amesoma, ana tai, anakuja hapa hapa, haiwezekani. Hii kiwanda kinatakiwa kiwe hivi. Anaweka masharti mengi sana. Matokeo yake anazuia uchumi kwenda. Tunaelewana? Na wananchi wanamuona yule amevaa tai na usomi wake kama ni mtu wa maana sana. Lakini China hakuna hicho kitu. China kuna akili, nguvu, watu wanakwenda mbele. Tunaelewana? Eneo ndogo linatengenezwa kiwanda na watu wanakwenda kununua na kufunga mzigo wa mamilioni ya hela. Na nchi ile ikaendelea kwa viwanda vidogo vidogo, matokeo yake ikatengeneza viwanda vikubwa. Sasa sisi kama halmashauri tunakupongeza na tunakupa fursa. Ukihitaji eneo tukupatie ufanye uwekezaji mwingine mkubwa. Na sisi tumekupa baraka zote kwa niaba ya halmashauri. Na tumefurahi kwamba hupati tatizo lolote. Nimemwona mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ndugu yangu mahiri sana, ninamfahamu weledi wake, lakini pia nimejifunza kitu kikubwa sana kwako. Unashirikiana vema na Chama cha Mapinduzi, ambayo ndiyo serikali. Mtu mwenye akili hushirikiana na watu wakubwa, si ndio? Ule mzee ana akili nyingi, amejua nani wa kushirikiana naye. CCM si ndio yenye serikali, si ndio? Na chama chenye serikali si ndio chenye mabavu? Sasa wewe unaenda kushirikiana na nani? Utakuwa una akili basi. Kwa hiyo mwenye busara na akili ni yule anayeshirikiana na watu wakubwa, na watu wakubwa ni Chama cha Mapinduzi, maana ndio kimemiliki dola. Kama mwenyekiti yuko hapa, katibu yuko hapa, naibu meya yuko hapa, diwani yuko hapa, nani mwingine analeta kuleta maneno hapa? Yupo? Hakuna, kwa sababu ndio serikali sasa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hali hii, na mimi nawapongeza wana Manzese. Mko vizuri, mko vizuri, ingawa sio sehemu rasmi, lakini waambieni pia mko vizuri na diwani wenu. Maana kila siku yani haiwezi kupita siku mbili hajaniambia maendeleo ya Manzese. Na ndio maana amenisukuma akasema twende. Kwa hiyo hiyo ni jinsi inavyoonekana mnavyoshirikiana pamoja na uongozi na pamoja na wawekezaji. Na Manzese kwa kweli ni sehemu inayokuwa kwa kasi kiuchumi, si sawa? Hata mazingira na eneo la Manzese thamani yake imeshakuwa kubwa. Kwa kusema haya, asanteni, karibuni Ubungo, karibuni kata ya Mburahati. Sasa mimi ni waage, tuna kikao cha dharura halmashauri, nitaondoka baada ya hili. Asanteni sana.
Mwenyekiti wetu wa kata ndio atafungua kiwanda, lakini kabla hajafungua kiwanda kuna maneno machache atayasema. Baadaye injinia atamuelekeza maeneo ya viwanda. Ndugu mwenyekiti wetu wa kata, sasa toa maneno yale mafupi ya kufungua kiwanda. Baada hapo utapata maelekezo kwenye viwanda hivi viko sehemu gani. Mwenyekiti wa kata, karibu sana.
CCM oye! Manzese safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu yangu Saleh Habibu ambaye ndiye alotukaribisha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Mvuleni, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Manzese, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM kata ya Manzese na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Manzese na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Manzese. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii adimu kabisa. Nimepata mwaliko, lakini mwaliko huu nilivyopata akaniambia naomba na wana CCM wote waje, tena waje wavae sare.
Nikafurahi sana. Waje na wavae sare. Mimi kwangu leo na furaha kubwa na sina maneno mengi kama mnavyojua. Hapa kuna kiwanda na kiwanda hiki mimi nimekuja nikifungue mimi. Heshima ambayo nimeipata ni kubwa, ndugu yangu mstahiki, naibu mstahiki meya. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, bila kuwasumbua mliokuja kwenye azma hii, naomba nitamke kwamba sasa hivi niko tayari kwenda kukifungua kiwanda hiki, na ndugu mstahiki, ndugu naibu mstahiki naye meya aone jinsi kiwanda hiki kilivyo, asiondoke hivi hivi. Baada ya kusema maneno hayo, niseme niko tayari Bwana Salehe Habibu, tuende kwenye shughuli hiyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Waongoze, waingize kwenye kiwanda. Funua tu hapo, tumeziba.
Hapa tunatia unga wetu, tunakoroga. Ukishakuwa tayari ama ukishaiva, tunakuwa tunamwaga hapo kwenye hatua ya pili. Hii ni mashine yetu ambayo ni ya kisasa, inaenda moja kwa moja huko, tunapokea tambi tu, natoka tambi tu huko. Hiyo ni hatua ya pili.
Aina nyingi, lakini tambi ambazo ziko katika kiwango kizuri ni tambi za Nazaf. Tambi za Nazaf. Tambi za Nazaf ndizo kwa kweli kiwanda chetu kimejitahidi kuziboresha. Kama tulivyosikia sasa hivi tangu 2020 ndio 2000 kiwanda hichi kimefunguliwa mpaka leo. Kwa hiyo kina uzoefu mzuri, mainjinia wake kwa kweli wanajitahidi kuboresha. Ndugu mtazamaji, kama tunavyoona pale jinsi ya chapati zinavyotengenezwa, jinsi ya chapati zinavyotengenezwa za kuzalisha tambi. Na ndugu mtangazaji na mtazamaji, kama unavyoona jinsi gani tambi zinavyotoka, hivi ndivyo jinsi ya tambi zinavyotolewa. Kwa hiyo zinatolewa katika hali ambayo kwa kweli ya uangalifu mkubwa, kama tunavyoona vijana wetu wanavyojitahidi kuziangalia ziweze kutoka kwa ustadi, kwa usafi na kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo mtazamaji, ndugu mtazamaji, jitahidi kuweza kuonja tambi leo, jitahidi kuanza kutumia tambi leo ili uone ubora wake. Hii inawasaidia kama tunavyosema wajasiriamali wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo nafikiri tukiangalia kama mtazamaji unavyoona zinavyotoka hivyo, na baada ya kutoka hapo zinawekwa katika mazingira hayo, mazingira ambayo kuziweka ziweze kukaushwa. Baada ya kutoka hapo zinapelekwa katika dryer kwa ajili ya kwenda kukaushwa ili ziweze kukauka na kuweza kuivishwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona, hichi ni kiwanda kilichopo maeneo ya Manzese. Ukifika darajani ukiuliza Salehe Habibu, hichi ni kiwanda cha Salehe Habibu. Kwa hiyo amejitahidi kwa ajili ya kutumia pesa zake, kutumia na akili kwa ajili ya kuboresha manufaa ya chakula, kuongeza chakula. Kikweli maandazi hatutoshi, mikate haitutoshi, chapati hazitutoshi. Vile vile ni vyakula ambavyo sio vya kushiba. Lakini vile vile tukiangalia mihogo ni msimu, viazi ni vitu vya msimu, lakini tambi ni chakula cha kila siku. Kwa hiyo jitahidi mtazamaji, kama hujawahi kuonja tambi, onja tambi za Manzese ambazo ni Nazaf, jina zinaitwa Nazaf. Wengine wanaiga, lakini wenyewe hasa ni Nazaf.